Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe ili uweze kupata vitu vizuri vinapotokea. Sasa ule muda ambao tulikuwa tukisubiria kwa muda mrefu sasa umewadia. Leo tarehe 13 Julai 2018, siku ya Ijumaa, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujulisha kwamba ametoa tayari nyimbo yake, tuseme video ya Baila ambayo ni moja kati ya audio zilizokuwepo kwenye albamu yake mpya A Boy from Tandale iliyotoka miezi michache nyuma. Sasa ukitazama video hii hapa ni nzuri sana na imeshutiwa London, Uingereza. Ukitazama kuna mazingira pale ya Uingereza, kama unafuatilia unaweza ukawa unajua mazingira hayo. Lakini pia imeshutiwa na Director Q. Sasa huyu director ni moja kati ya madirector wakubwa sana hivi Tanzania na ni Mnigeria huyu ambaye ana nyimbo kubwa Afrika ambazo amezishuti hivi karibuni, ikiwemo nyimbo ya Mind ambayo ya Davido pamoja na kundi lake, lakini pia kuna nyimbo nyingine inaitwa No ya DJ Spino pamoja na Wizkid. Hizi ni moja kati ya nyimbo kubwa sasa hivi Afrika na kwenye vituo vikubwa vyote zinachezwa. Kwa hiyo DJ huyu Director Q ni moja kati ya madirector wakubwa sana Afrika hivi sasa. Lakini pia kwenye audio au tuseme kwenye audio amemshirikisha Miri Ben-Ari, moja kati ya watu wapiga violin wakubwa sana nchini Uingereza na duniani kote, ambaye ameshawahi kushinda tuzo ya Grammy. Kama tunavyofahamu kwamba tuzo ya Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa sana na kila mtu anazipenda tuzo hizi. Hata wasanii wakubwa wa Marekani wakiipata Grammy huwa wanajisifu na kutoka vifua mbele. Kwa hiyo Miri Ben-Ari ni moja kati ya watu wanaopiga violin ambao ni wakali sana duniani, na pia alishawahi kufanya kazi na Kanye West kwenye nyimbo inaitwa Talk About Love ambayo Kanye West ameimba na mwanadada Brandy. Na tukumbuke kwamba na Diamond anaonekana kupata inspiration kwenye nyimbo moja kati ya nyimbo kubwa zilizowahi kutokea ya Enrique Iglesias inayoitwa Bailando. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba neno baila neno gani? Kwa sababu neno baila kirefu chake ni neno bailando, lakini ukija kwa Kispanish neno baila maana yake cheza. Kwa hiyo unaweza kukuta Diamond anamwambia baila baila maana yake cheza, anamwambia mrembo aweze kucheza kupitia video hiyo hapo. Lakini pia unaweza kama umetazama video vizuri utagundua kwamba ni moja kati ya video simple, lakini pia zimesheheni vitu vingi. Kwanza picha linaanza Diamond amejibanza kwenye uchochoro. Zamani alikuwa akijibanza kwenye chochoro za Tandale, lakini sasa hivi Uingereza amejibanza, afu mrembo anamtafuta, anakimbia mtaani anamtafuta Diamond alipo mpaka akamkuta, wakaanza kuimbiana na vitu kama hivi. Tazama utagundua kwamba ni moja kati ya video ambazo zitaweza zina maisha marefu sana, kwa sababu ni video ya kimapenzi, na kama unavyofahamu Bongo tunapenda sana video za kimapenzi na zinawavutia sana watu wengi. Lakini pia zinaweza zikampeleka Diamond kwenye level nyingine. Ukitazama mle amempa featuring Miri Ben-Ari ambaye ameshawahi kufanya kazi na watu wakubwa kama Kanye West. Ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba ni mtu mkubwa sana nchini Uingereza. Kwa hiyo inaweza kufungua milango mingine ya Diamond kuweza kupata kolabo za kimataifa, ukizingatia kwamba Miri Ben-Ari ana tuzo mkononi ya Grammy. Kwa hiyo hii ni baraka, inaweza kumpa Diamond Chibu, naye anaweza kumpata idea ni jinsi gani anaweza kujipatia tuzo ya Grammy, kwa sababu MTV ameshachukua nyingi na wote tunafahamu hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video kubwa na kali zilizotoka hivi karibuni, na nimejaribu kufuatilia kabisa niweze kujua makosa yake, mpaka sasa nimeshindwa. Kwa hiyo inawezekana video ikijayo nikiweza kuifuatilia vizuri nikajua kama kuna makosa yote, lakini kwa sasa hivi tuendelee kucheza, au tunaweza kusema kwamba tuendelee kubaila kwa lugha ya Kispanish. Lakini pia kama utapata nafasi ya kuitazama video hii, watu wengi wamependa sana kale kamwendo ambako Diamond amekaweka pale mwishoni, ametembea kwa kujidai sana. Lakini pia mavazi ambayo amevaa yako simple na nini, na mle nimeona kama kuna vitenge fulani vya Esma. Kwa hiyo shout out kwa wote ambao washiriki kwenye video hii hapa, na ni video kali. Kama una comment yoyote kuhusiana na video hii hapa, drop hapo chini. Lakini pia kama umeona makosa yoyote, drop hapo chini. Inawezekana ikawa ndo moja ya pointi zitakazonipeleka mimi kutengeneza video nyingine ambayo itaweza kuelezea makosa ya video ya Baila ya Diamond. Na ukumbuke kwamba miezi michache nyuma Diamond alipokuwa kama amekwenda YouTube, aliandika kwenye comment yake kwamba anataka video ya Baila iweze kufikisha viewers milioni 5 ndani ya muda mfupi, kwa hiyo ndani ya masaa 24. Kwa hiyo tusubirie kama tuone video ya Baila itaweza kufikisha views milioni 5 ndani ya masaa 24 kama ambavyo aliahidi Diamond kupitia komenti zake alipokuwa akichat, alipokuwa akimjibu meneja wake Salamu alipomwambia kwamba umekwenda kununua views, akasema nataka nifikishe views milioni 5 ndani ya masaa 24 kwenye Baila. So tuone kama itawezekana. Pia drop comment yako hapo chini na endelea kuenjoy video zingine ambazo zipo kwenye account hii. Mpaka kwenye video nyingine tukutane, na usisite kusubscribe channel hii hapa.